Kuna watu wanapita wananunua vile viparata vya wapiga kura, eti watakupa mbolea, wengine wanatoa fedha, wengine wanasema wanawapa mikopo ili wachukue ile vile vya kupigia kura. Usimpe mtu tena, akikuletea mchezo mzibe kwanza, akae pembeni, alafu ajifunze kwamba Kagongwa tunahitaji vitu vya akili, sio ujinga ujinga tena. Wasiwafanye watu wa Kagongwa kama mazuzu vile. Kagongwa watu wana akili, wanafahamu, wana uwezo na wana maamuzi. Na pia wamewapa watoto wa form 2, form 3 na form 4 zile kadi za kupigia kura kule shuleni wanazo, ili waje waipigie CCM kura, na wamewaonya wasiwaambie wazazi. Kwa hiyo waambieni watoto wenu form 2, form 3 na form 4, tena wengine hawajafikisha hata miaka 18, 16, 17, wamewapa vile vikadi vya kupigia kura ili waje waipigie kura CCM, ndiko wanakodai kura zao zimefichikia. Kama yote tumewaambia wazazi, wawaambie watoto wao waangalie vile viparata vya kupigia kura wakapigie Chadema, sio CCM. Maana kwanza wamewatendesha wao watoto dhambi, wamewadanganya na kudanganya umri wao na kuwapa viparata vya umri wa miaka 18, watoto wana miaka 16, 15 na 17. Huu ni uhuni na hii ni dhambi. Chadema tunaikataa. Tunataka watoto wajifunze haki na kweli, watafundishwa haki na kweli kutoka kwa wazazi na walimu wenye haki na kweli. Lakini CCM wameamua kuona hawana mbinu nyingine ya kupata kura isipokuwa kuwaingilia watoto wadogo na kuwadanganya. Na hii tumeisema kwa shule zote, waambieni na watoto wenu wanaosoma Mpera na wanaosoma hapa Kagongwa kwamba siku ya tarehe 28 sio kupiga kura, waende wakaipigie kura Chadema na sio CCM tena.